Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imesema katika msimu wa mvua za vuli mwaka 2024 maeneo mengi yanatarajiwa kukosa mvua. Hali ya joto la bahari katika eneo la kati la kitropiki la bahari ya Pasifiki inatajwa kuwa chini ya wastani, hali ambayo inaashiria uwepo wa Lanina.
Kwa kawaida, Mamlaka ya Hali ya Hewa tunapofanya utabiri wa msimu tunapitia viashiria mbalimbali. Moja ya kiashiria hicho ni hali ya joto ya bahari. Huwa tunaangalia kwa msimu husika karibu kabisa na nchi yetu kwenye bahari ya Hindi, hali gani ya joto inatarajiwa, na katika msimu huu wa vuli unaokuja wa 2024 tunatarajia magharibi mwa bahari ya Hindi kuwe na hali ya joto la bahari ya juu kidogo ya wastani, wakati upande ule wa mashariki tunatarajia joto la bahari kuwa juu ya wastani. Hali hii basi itapelekea kupunguza pepo zenye unyevunyevu zinazovuma kuja eneo la nchi yetu. Pia huwa tunaangalia hali ya bahari ya upande ule wa Pasifiki. Kama mnavyokumbuka, msimu wa mvua wa vuli wa mwaka uliopita, eneo hili la bahari lilikuwa na joto la bahari la juu ya wastani, tulisema El Nino. Lakini kwenye msimu huu wa vuli unaotarajiwa sasa wa mwaka 2024, hali ya joto la bahari katika eneo hili inaonekana kuwa ya chini ya wastani, na hali hiyo inaitwa Lanina. Na mara nyingi inapokuwa na hali hii katika nchi yetu na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, tunakuwa na hali ya upungufu wa mvua.
Akitoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA na Makamu Mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Mabadiliko ya Sayansi ya Hali ya Hewa na Tabianchi, Dr. Ladislaus Chang'a amesema katika maeneo mengi mvua zitakuwa za kusuasua.
Tukianza na ukanda wa Ziwa Victoria ambao unajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga pamoja na Mara na Simiyu. Katika mikoa hii tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaanza katika wiki ya 4 ya mwezi Septemba na kutawanyika katika maeneo mengine kuanzia wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba. Na mvua hizo katika ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kwamba zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro na Manyara, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua za chini ya wastani hadi wastani, na tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya tatu ya mwezi Oktoba na zinatarajiwa kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambao unajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, ikijumuisha pia visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kwamba maeneo haya pia yatapata mvua zilizo chini ya wastani hadi wastani. Na katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Oktoba na kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Angalizo ambalo tunaomba tulipate na kulielewa vizuri ni kwamba mvua kwa ujumla zinatarajiwa kuwa za kusuasua na kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko usioridhisha katika maeneo mengi. Ingawa maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani hadi wastani, izingatiwe kuwa matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kuendelea kujitokeza hata ukizingatia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Na pia vipindi vya joto kali kuliko kawaida vinatarajiwa katika msimu wa vuli.
Dr. Chang'a amesema ipo haja ya mamlaka mbalimbali nchini kuchukua hatua kunusuru sekta wanazozisimamia ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea ikiwemo magonjwa kwa binadamu, wanyama pamoja na upungufu wa chakula.
Mamlaka husika kuelimisha jamii kuchukua tahadhari stahiki kuhusiana na athari ambazo zinaweza kujitokeza.
Katika sekta ya usafiri na usafirishaji, athari ambayo tunaiona ni pamoja na usafiri wa ardhini kunufaika kutokana na vipindi vya ukavu vinavyotarajiwa kujitokeza. Na ushauri wetu ni kwamba wadau katika sekta hii wanashauriwa kuandaa mipango ya uboreshaji wa miundombinu kwa kuzingatia taarifa za utabiri tulizozitoa sasa, lakini vile vile kuendelea kuzingatia kwa umakini taarifa ambazo tutaendelea kuzitoa kila siku, kila mwezi kadri ambavyo inahitajika na inavyowezekana kufanya hivyo. Katika sekta ya nishati na maji na madini, athari kubwa ambayo tunaiona ni upungufu wa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi ya maji ya ardhini unatarajiwa kujitokeza kutokana na huo uwepo wa mvua za chini ya wastani na hivyo kuathiri upatikanaji wa maji kwa matumizi mbalimbali. Ushauri, wadau wanashauriwa kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme na matumizi viwandani na majumbani.
Amesema katika kuhakikisha taarifa hizo zinafanyiwa kazi, waandishi wa habari wanapaswa kutumia kalamu zao ipasavyo kwa kuandaa taarifa za kisekta kuhusu matumizi ya utabiri wa hali ya hewa ikiwemo madini, nishati, uvuvi na afya. Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.